Japo ilimsumbua sana, lakini tayari ameichukua, ndio binadamu. Yes, tunapita, unachukua maumivu, unaomba tu Mungu akupe busara na uvumilivu.
Kwenye moja ya mahojiano hivi karibuni na kituo kimoja cha runinga ulizungumza kwamba imewachukua muda kuja na wazo hili na unatamani na wewe ukifariki, Mwenyezi Mungu akikuchukua, basi unapobidi upewe sifa zako unazostahili. Unadhani kwa sasa bado watu hawatambui mchango wako kwenye sanaa?
Siwezi sema kama hawatambui, kuna watu wanatambua na naamini nimeinspire watu wengi kuingia katika filamu, especially watoto wa kike. Lakini binadamu tulivyo, ukiondoka ndo mazuri yako yanasemwa. Kwa hiyo yeah, pengine na mimi siku nikiwa sipo hapa, wote hapa mtaniongelea kwa mazuri, lakini sasa hivi mnachotaka ni udaku tu. Hamna mazuri mnataka kuongea, ila nikiondoka basi, yule dada alikuwa smart sana. Dada yule bwana tunamwekea mic hafanyi fujo kama TID.
Labda mshawahi kuwaza labda kuna nini kutengeneza documentary za baadhi ya wasanii ambao wameshatangulia kwenye
Actually, bila wazo tulikuwa nalo, na wakati tunafanya mchakato wa hili jambo, wewe mwenyewe unaweza ukadhani tu ni watu wachache tu wametuacha, lakini nikwambia hivi, unaweza ukadhani tu idadi ni ya watu wangapi?
Wengi sana, zaidi ya 50 na kitu.
Zaidi ya 50. Mwingine zaidi ya ngapi?
150 plus.
100 plus, eh? Sasa nikwambie ni zaidi ya watu 230. Yaani tulikuwa tunaorodhesha mpaka tunasema he, kumbe na huyu naye ndio kweli, he, na huyu naye. Kwa hiyo unakuta watu ni wengi sana. Kwa hiyo tunaona kuna umuhimu wa kuwa na hizi kumbukumbu ambazo pengine zitakuwa wizarani, na tuliongea jana na naibu waziri wetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, tukamwelezea nia yetu na amekubaliana na sisi kwamba kuna umuhimu kabisa wa kuwa na hiyo database ya wanaotutangulia, ili hata tukiwa tunafanya hafla kama hizi tusiwe tunapata tabu tena kuwatafuta. Kwa hiyo hata hiyo idea ya makala pia ni nzuri, tutaifanyia kazi.
Hili dada, umesema umetembelea nchi nyingi ambazo ni nje ya bara letu la Afrika, na kwa kauli yako ulisema katika vitu vinavyokuvutia zaidi ni makumbusho, na umetembelea makumbusho tofauti tofauti ambao umehifadhi baadhi ya kazi za sanaa. Kwa kuwa unazungumza na Watanzania lakini pia na wapenzi wengi wa sanaa nchini, una kipi cha kuambia? Je, sisi tumefikia wapi ama nini malengo ya kama Mama Ongea na Wanao kupitia kuhusu swala la kumbukumbu hizi?
Makumbusho ni muhimu kama nilivyosema, ni swala sio la kupuuzia kabisa. Kwanza linaweka kumbukumbu ya historia ya watu ambao wamepita kwenye sanaa, utamaduni na michezo, lakini pia ni sehemu mojawapo ya utalii, kwa sababu watu wakija kutembelea nchi yenu watataka kusoma pia na kuona historia ya film industry ama entertainment industry kwa ujumla. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunakiona kina umuhimu na kama pia serikali tunaomba ione na kuwekeza katika makumbusho ya sanaa. Zamani tulikuwa na nyumba ya sanaa pale Posta, lakini sasa hivi hatunayo. Kwa hiyo nadhani ni jambo la kuliangalia tena na kuliwekea mkazo. Basi.
Na pia tunapozungumzia kuhusiana na tasnia ya burudani, pia kuna michezo, mpira kama sikosei, ni mdau mkubwa sana wa mpira, na kule kuna baadhi ya mastaa wengi mbele ya haki.
Ndio.
Mshawahi kukaa chini na kaka Steve labda ambaye pia ana create kitu kama hichi, mkafanya kitu kikubwa kupitia tasnia ya michezo?
No, yani hapa tulipo tunawa celebrate wote ambao wapo kwenye utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo hatuwezi ku separate michezo peke yake, sanaa peke yake, hapana. Wote leo tunawakumbuka, wote leo tunawaombea dua, hatujawatenga watu wa michezo. Asanteni sana jamani, nimeshukuru kwa